BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena says the Mr. Orange kuna maki tuanzidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono na ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka DRC na ulimwengu kwa ujumla, bila kusahau subscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto hapa BMP TV Online. Asante kwa wewe tayari kila wakati tuanzidi kupiga hatua pamoja na wewe kila wakati kwa kuweza kutufuatilia kila kukicha. Ni shukrani kubwa. Basi tuweze kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho kufahamu update ya leo kutoka hapa hapa BMP TV Online. Na huu ni muktasari wa habari. Mamlaka za usalama katika mtaa wa Kadutu mjini Bukavu zimetekeleza zoezi maalum la msako mkubwa wa kiusalama maarufu kama bouclage siku ya Jumamosi tarehe 26 Julai 2025. Jeshi la Rwanda likiwa chini ya kivuli cha waasi wa M23 limetuhumu jeshi la taifa la Congo FARDC kwa kushambulia daraja la kuingilia Walikale. Zoezi maalumu la doria limeanzishwa katika jiji la Bukavu mapema asubuhi ya Jumamosi hii ya tarehe 26 Julai 2025 kwa lengo la kuhakikisha usalama wa raia na kutambua watu wanaotuhumiwa kumiliki silaha kinyume cha sheria. Doria hii inatekelezwa na wapiganaji wa kundi la Alliance Fleuve Congo pamoja na M23. Kuna haya na mengineyo. Hii ndiyo taarifa ya leo ambayo inabidi tuweze kupiga kwa siku ya leo. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, kapo hapo uweze kwenda na kufahiri mambo kutoka BMP TV Online, na hii ni habari kamili. Katika juhudi za kuimarisha usalama wa watu na mali zao, mamlaka za kijeshi na za usalama katika manispa ya Kadutu jijini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeanzisha zoezi maalum la bouclage au msako mkubwa siku ya Jumamosi hii tarehe 26 Julai 2025. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na viongozi wa usalama wa eneo hilo, lengo kuu la operesheni hiyo ni kutokomeza kabisa vitendo vya uhalifu vinavyoendelea kusababisha hofu na taharuki miongoni mwa raia wa Kadutu. Zoezi hilo linahusisha doria ya kina katika mitaa mbalimbali kwa kuzingatia hasa maeneo yanayozunguka kliniki ya Chuo Kikuu cha Bukavu ambako matukio ya uhalifu yameripotiwa mara kwa mara. Katika operesheni hiyo, maafisa wa usalama wanawatafuta na kuwakamata watu wanaoshukiwa kuwa na silaha kinyume cha sheria na ambao wanasemekana kuhusika katika vitendo vya unyang'anyi, uporaji na utesaji wa raia wa kawaida. Wakiwa katika maeneo ya tukio, maofisa hao wameweka bayana kuwa hatua hii ni sehemu ya mkakati wa kuhakikisha kuwa hali ya usalama inarejea katika hali ya kawaida. Tunataka kuwasaka na kuwaondoa kabisa wahalifu wanaolenga kuikosesha amani jamii ya Kadutu. Mamlaka zimewataka wakazi wa Kadutu kutoa hofu wala kueneza habari za kupotosha kuhusu operesheni hiyo. Wamehimizwa kushiriki kikamilifu kwa kutoa taarifa muhimu zitakazosaidia katika kuwakamata wahalifu. Katika ujumbe wa utulivu uliotolewa kwa njia ya redio za ndani, viongozi wa usalama wameeleza kuwa tunawaomba wananchi wa Kadutu kutulia na kutoshikwa na hofu. Ili ni zoezi kwa ajili ya usalama wao, usalama wa raia na mali zao ndiyo kipaumbele chetu. Kwa mujibu wa duru za ndani, matokeo ya awali ya operesheni hiyo wanatarajiwa kutolewa katika saa chache zijazo. Zoezi la bouclage katika manispaa ya Kadutu limejikita katika kuondoa vitisho vinavyoathiri amani ya jamii na kuimarisha usalama wa wakazi wa Bukavu. Wito umetolewa kwa wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na kutoa taarifa zozote kuhusu watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu. Kinshasa.
Katika hali inayozidi kupamba moto ya mvutano wa kijeshi kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani ya Rwanda, taarifa mpya zimetolewa zikieleza kuwa jeshi la Rwanda linaloshutumiwa kuendesha operesheni za kivita kupitia kundi la waasi wa M23 limeshtumu FARDC, yaani jeshi la kitaifa la Kongo, kwa kufanya mashambulizi ya angani katika eneo la Walikale, ikiwemo kulipua daraja la kuingia mji huo. Kwa mujibu wa duru hizo za kijeshi, mashambulizi hayo yalilenga kuzuia kusonga mbele kwa wapiganaji wa M23 waliokuwa wakijaribu kuelekea Kisangani, mji mkubwa ulioko kaskazini mashariki mwa nchi. Wakati huo huo, sauti za wazalendo kutoka mashariki mwa Kongo zimeanza kusikika wazi zikitoa wito mkali kwa FARDC kuendeleza mkakati kama huo katika maeneo ya Kamanyola na Bukavu kwa kuvunja madaraja yote yanayounganisha mikoa hiyo na Rwanda. Kwa mujibu wa wazalendo hao, hatua hiyo ni muhimu ili kukatiza kabisa njia za usafirishaji wa vifaa vya kijeshi vinavyowafikia waasi wa M23 kutoka Rwanda. Katika ujumbe wao wa moja kwa moja kwa vyombo vya habari, wazalendo hao wamesema, tunaiomba FARDC kufanya mashambulizi ya kimkakati kabla ya vita kuingia Bukavu. Daraja la Kamanyola na lile la kuingilia Bukavu kutoka Rwanda vinapaswa kubomolewa haraka ili kuzuia misaada ya kijeshi kufika kwa waasi. Wameongeza kuwa katika mazingira ya vita dhidi ya uvamizi wa kigeni, ni lazima nchi ilinde maeneo ya kimkakati na kuvunja miundombinu ambayo inawezesha maadui kujipatia misaada. Aidha, wazalendo hao wameeleza kuwa Kongo tayari inamiliki ndege zisizo na rubani, drones za kivita, na hivyo wanaamini kuwa operesheni za kulenga madaraja hayo zinaweza kufanikishwa kwa haraka kama ilivyofanyika huko Walikale. Huu haupaswi kuwa mzozo wa kujitetea tu, bali vita vya kisayansi na ya kimkakati. Maeneo yote ambayo yanarahisisha adui kupata msaada wa kijeshi lazima yafungwe au kuharibiwa, ili litaongeza nafasi ya ushindi kwa haraka, wamesisitiza hivyo. Wakati hali ya kijeshi ikizidi kuwa tete mashariki mwa DRC, mashinikizo ya wazalendo yanaweka mkazo kwa jeshi la FARDC kuchukua hatua kali zaidi za kuzima ushawishi wa waasi wa M23 na wadhamini wao wa nje. Je, serikali itatekeleza wito huu wa kulenga miundombinu ya mpakani? Je, hatua hiyo itazaa matunda au kuzuia taharuki mpya ya kibinadamu? Jibu litapatikana katika siku chache zijazo. Na ndiyo matukio ambayo bado yanazidi kujiri upande huo wa Walikale na maeneo mengine ambayo FARDC imeweza kufanikisha kuvunja ngome moja hiyo kubwa kwenye upande wa M23. Basi tena turudi Bukavu. Katika hatua ya kiusalama inayozua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa mashariki mwa Kongo, mji wa Bukavu unaendelea kushuhudia operesheni ya kiusalama inayoendeshwa na wanamgambo wa kundi la M23 na Alliance Fleuve Congo ambao wameanzisha doria katika mitaa kadhaa ya jiji hilo kuanzisha alfajiri ya leo Jumamosi tarehe 26 Julai 2025. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, operesheni hiyo inalenga kuwatambua watu wanaoshukiwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu, hususan wale wanaobeba au kumiliki silaha bila kibali halali. Zoezi hilo limefanyika ghafla katika pembe mbalimbali za Bukavu, jambo lililosababisha sintofahamu miongoni mwa wakazi, huku baadhi wakihofia uvunjifu wa amani. Taarifa rasmi iliyotolewa kwa umma imeeleza kuwa tafadhali chukueni tahadhari dhidi ya taarifa potovu au za kupotosha. Zoezi hili la doria ni kwa ajili ya usalama wa jiji letu. Wananchi mnaombwa kuwa watulivu na kuepuka kutembea hovyo hadi doria hii itakapokamilika. Viongozi wa usalama pia Wamewahimiza wananchi kutoeneza uvumi bali wasaidie kusambaza ujumbe huu rasmi unaolenga kuweka hali ya tahadhari bila kuleta hofu isiyo ya lazima. Hata hivyo, hatua ya kundi la waasi wa M23 kujihusisha moja kwa moja na doria katika jiji kuu kama Bukavu imeibua maswali makubwa kuhusu mamlaka halali ya usalama na nafasi ya taasisi rasmi za serikali katika kulinda raia. Hakuna tamko rasmi kutoka serikalini hadi sasa kuhusu uhalali wa operesheni hii ya wanamgambo hao. Doria ya leo jijini Bukavu imekuja wakati ambapo mvutano wa kijeshi kati ya DRC na M23 ukizidi kuongezeka. Wito umetolewa kwa raia kuwa waangalifu, kutulia majumbani mwao na kuepuka taarifa za kupotoshwa zinazoweza kuchochea hofu isiyo ya lazima. Ni matarajio ya wengi kwamba mamlaka ya serikali zitatoa mwongozo rasmi kuhusu usalama wa raia katika maeneo yanayokumbwa na operesheni kama hizi. Na ndio mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Sasa Mr Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Hivyo fanya kusubscribe, like pia na comment, utakomentisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.